Mwanzo wa maisha yangu kubadilika, bunge la 12 nilikasirika, ilikuwa imezidi, nikaja nikataja jina. Maisha yangu ilibadilika, ikabidi sasa nitembee na askari kila pahali, na nikaongezewa na askari. Na nashukuru bunge hili walinisaidia sana. Hii shida iko na ilikuwa imeletwa mpaka kuzungumza, inakuwa ukizungumza wewe ndio unakuwa mbaya. Wale wanauza mihadharati si wabaya, wewe unayezungumza kama mbunge. Kuna siku mimi nilienda pahali kwa mkutano nikazungumza, nilikaribishwa nikazungumza. Kuna mtu alikuja akanishika hivi akaniambia usizungumze maneno hayo. Yaani ukizungumza umewaletea wao shida. Wamekuwa wale wanaouza wana power zaidi kushinda hata wewe mbunge, unakatazwa hata usizungumze. Wakati experience yangu, wakati nikiomba kura, madrug dealer paka wa Lamu West wote walitoka wakaja Lamu East kunipinga nisipate, lakini Mwenyezi Mungu akawa na mimi na ndio nikarudi hapa. Hii tatizo kwangu Lamu East iko kubwa sana. Youth wetu ilikuwa percentage inaongezeka. Mwanzo ilikuwa ni nimesahau hizo numbers, lakini Red Cross wanazo. Vile inaongezeka ni maajabu. Watoto wameathirika, watoto ni vulnerable kwa sababu wako pale karibu na mpaka. Wale wakitumika vibaya itaanza kuleta hatari sana. Kwa hivyo jambo hili la mihadharati, mimi nataka pia kama ni waziri anakuja na mimi nije nichangie hapo. Sasa hii naomba permission kabisa niwe friend of that committee, niende pia. Kuna matatizo tunawajua mpaka majina. Majina tunawajua, Speaker. Kama kwangu eneo bunge langu wote wanauza mihadharati. Ukichukua mtoto ukimwambia nipeleke nani anauza mihadharati, anaweza kukuonesha ni huyu anauza mihadharati. Lakini ukitaja majina nitapata tena shida nyingine. Hiyo shida nimeipata mpaka naogopa sasa. Ni shida. Watoto utamuona ameumia, anatoka usaha, ukimpa 200 anakimbilia nipe 200 aende hospitali, anaenda kula mihadharati. Hili tatizo liko na linatuathiri sana, na tukiliacha kuendelea zaidi itatuathiri zaidi. Asante. Sasa hii angalau mmeanza kusema huku, lakini cost ni zaidi. Lilikuwa ni janga la cost tu, sasa hii ilikuwa limekuwa janga la Kenya nzima, cocaine. Asante. Na kwangu si cocaine peke yake, kwangu kuna drugs zinatoka ni tembe zinaitwa karambela. Nimezungumza mpaka kwa security meeting naambiwa zilete hizo karambela tuzione, hatuzijui. Lakini kisha wao wenyewe wameniambia wamezipata. Karambela inauzwa shilingi 20. Youth akikula hizo karambela anakuwa wild animal, anaweza fanya chochote. Na ziko na hakuna kitu inachukuliwa. Na ziko Speaker, wewe mwenyewe ukitumana hapa mtu aende akanunue pahali, utapelekwa mpaka hapa ndio anauza. Hakuna ambaye hajui nani anauza. Ni hawachukui tu majukumu. Asante.
Mr. Speaker, thank you for the opportunity. And I think Coast, yes, suffers a disproportionately higher percentage of users, but cities like Nairobi are also suffering. And Mr. Speaker, as this request for statement goes to the committee, I'm hoping that the committee